Nataka kuongelea maneno ya Winnie Odinga. Mimi nataka kuambia Winnie Odinga, simama na msimamo tu hiyo yenye uko nayo hiyo moja tu. Wacha wale wenye wanakutusi wakutusi, wacha wale wenye wanaongea mbaya waongee, lakini ukweli itasimama ukweli. Na mimi nasema hivi, watu walikuwa nafikiria Raila amekufa. Sasa Raila mwenyewe ndio huyu huyu, sasa ndio Raila. Kwa sababu gani nasema hivyo? Winnie kusema ati Salah apelekwe Mathare angaliwa akili juu vitu zenye anaongea ni za uongo. Winnie ako tu right. Juu huyu Salah anatuambia ati alikaa na babake na Raila kwa bedroom, akamwambia ati yeye akuja kuwe kingpin wa Wajaluo. Hiyo kitu hakuna Mjaluo haoni kitu kama hiyo, lakini wao wanaona ati ile yenye Winnie anasema, wanaona Winnie anasema vibaya. Mimi nataka kuambia hivi Winnie, saa hii wewe ndio umebaki kama opposition leader, wewe ndio umevaa kiatu ya Raila, ya baba yako. Wacha wale wenye wanasema tulipatiwa kazi sijui ya Yala sijui ulipatiwa nini. Hizo vitu ulipatiwa kwa serikali, ilikuwa serikali ya nani yenye alipatiwa? Ilikuwa serikali ya Uhuru, ilikuwa serikali ya Ruto. Saa hii muda anakuja kutuambia ati anatusi nini Winnie, kana kwamba anajua Winnie in and out. Mtu kama Salah ni mtu amekuwa abduct, sijui adapted,
Ame abduct.
amekuwa adapted. Na mimi hii kitu mimi nataka kuambia Wajaluo, nimeona mko na ujinga ingine mbaya sana. Hakuna vile mtu si Mjaluo ni Uria. Angalia mwingine anaitwa Junet Mohamed ni Muoria. Sasa hii inakuwa Waoria sasa hii ndio wanakuwa wanawa control Nyanza. Sasa hata mtake kusikiza viongozi wenu Wajaluo, mnasikiza mtu mwenye amekuwa adapted na mtu mwingine ametoka kule Somalia ndio mnasikia. Winnie Odinga amekuja akaangalia vizuri mahali wanaenda na hii serikali, hakuna mahali wanaenda kufaidika. Juu tunaelekea 2027. Mulisikia juzi ndio Winnie Odinga si mjinga. Mulisikia huyu jamaa akiwa pale mnini Mount Kenya alisema aje? Alisema aje? Hata hawezi akaachana na watu wenye walimpigia kura, hata anafuatana na watu wenye hawakumpatia kura. Kumaanisha ni watu wagani hawakumpatia kura? Ni Wajaluo. Sasa huyu mtu kama huyo ikifika 2027 akirudi hapa, mnafikiri kuna kitu mnaenda kupata? Kitu kingine ya pili mnafaa mjue, huyu mtu kama Salah huyu, Salah hakuna mali, Salah anatafuta tu sympathy ya Wajaluo, lakini si ya Wakenya. Wamuone hata kama alikuwa kwa maandamano wakati wa Raila, mimi sikuwa namuona. Winnie Odinga ndio mtu najua. Winnie Odinga saa hii ndio mtu mwenye ilikuwa inafaa apatiwe hiyo chama. Kwani Oburu Odinga hii muda yote Oburu Odinga, Raila Amolo Odinga akianzisha hii chama, Oburu Odinga alikuwa wapi? Na kati ya Oburu Odinga na Raila Amolo Odinga, nani angeanzisha chama? Raila ndio ameenda amefinywa, ameweka hapa Nyata House. Hiyo miaka yote, miaka 8, Oburu Odinga hakuwahi shughulika na hata na hiyo nani Ida Odinga analala kwa, walikuwa wamerent. Oburu Odinga hakuwa anashughulika na hiyo familia. Saa hii matunda imekuja kutoka kwa chama. Sasa Oburu Odinga ametoa makucha yote, ati anataka akule peke yake. Sasa anataka kunyang'anya mali yote akae nayo. Alafu mwingine anakuja kutuambia ati Oburu Odinga ako sawa, ati Ida Odinga bila amepatiwa kazi. My friend, kwani siku hizi mimi nataka kuuliza Wajaluo na watu wengine. Nani? Alikuwa anaitwa huyu nani? Huyu Msando aliuliwa, bibi yake akapatiwa kazi. Chris Msando aliuliwa akapatiwa kazi. Nani alimuua? Hamjiulizi hiyo. Ogolla aliuliwa, bibi yake alisako kazi. Ukuje huyu nani? Anaitwa nani? Yaani tuseme wale Wajaluo wote wenye wanauliwa lazima walikuwa wanapatiwa kazi. So kumaanisha hiyo imekuwa mtindo, Mjaluo akiuliwa bibi yake apatiwe kazi. Tusahau maneno kama hiyo. Ruth yeye mwenyewe alikuwa jana Citizen, sasa aliongea.
Winnie.
Winnie alikuwa Citizen, sasa aliongea. Sasa mlikuwa mnataka aongee ati yeye ako kwa broad based government.
Ndio wengine wafurahie. Ndio kwa sababu unaona wale wakiamka asubuhi wanaamua kuongelea nani? Wanaamua kuongelea nani? Winnie. Unapata paka watu machokora wengine. Machokora wengine waka hapa Jacaranda wanatusi Winnie. Na ile wakati ndio walikuwa wanakimbia wakienda kukula kwa hiyo boma hiyo siku. Sasa ndio wanamtusi. Wanamwambia aende atafute bwana. Salah, by the way, vitu zenye anaongea ni za uongo. Hata wamefanya vibaya kusema Salah apelekwe Mathare. Salah si wa kupelekwa Mathare. Salah si wa kupelekwa Mathare. Salah kuna kwa shako mingi kwa tumbo linamsumbua. Hizi vitu zenye anafanya akifikiria 2027 ikifika, yeye ang'ang'ane, labda akitaka siasa atapatiwa kwa serikali ya Ruto. Na mimi Wajaluo msipoangalia mbele, hao Maurio wanakuja kuwaongoza hapa Nyanza. Msipojiangalia vizuri, mnakuja kuongozwa hapa Nyanza. Kama Winnie anaongea kama kweli tu watu wanapenda Salah na wanapenda Oburu Odinga. Oburu Odinga aliitisha mkutano hapa Kamkunji, watu walikuwa wangapi? Winnie aliitisha mkutano. Juu Winnie makosa yenye ika hapa ati Winnie vile alishikana na Sifuna, akashikana na nani? Na Babu Owino, akakuja kwa akashikana Osotsi, Hamisi na nani?
James Orengo. James Orengo. James Orengo.
Na James Orengo. Sasa ndio inaleta hiyo shida yote. Sasa imekuwa ati Winnie ni mubaya. Na ile wakati baba Raila Amolo Odinga alikuwa ameshikana na hao watu, Raila hakukuwa mbaya. Juu sasa Winnie ni mwanamke, mnataka mumfinyilie. Mkae mkikumbuka hiyo cheti, hiyo chama ya ODM, hiyo chama ya ODM, mpende msipende, huyu mzee hakuna venye anaweza kimbiza vile hao watu wanamkimbiza mbio. Juu akiamka asubuhi simu inapigwa. Umepanga nini na hiyo chama? Unataka hiyo chama ifanywe, tunataka hiyo chama tu bargain kwa table. Umeamua aje? Inabidi huyu mzee sasa hata hana nguvu. Kitu kingine ya pili, huyu mzee Winnie amejitokeza kutembea kuhakikisha spirit ya babake inaendelea kufanya ka. Oburu Odinga anaweza zunguka hii Kenya yote. Oburu Odinga anajua sasa international nini politics. Oburu Odinga anajua siasa ya nini? Siasa ya mtaa, ya ushago. Na tena hapo ndio mnafaa mjue Oburu Odinga saa ile Raila Amolo Odinga anang'ang'ana, akisimama, akianguka, Oburu Odinga yeye alikuwa anachukua ndege, anatoka hapa Nairobi, anaenda kwa mtaa kukunywa chang'aa. Hadi leo hii sasa anakuja jana anasema ati huyu mtoto anaenda kwa Citizen kuniaibisha. Sasa kama anaenda kwa Citizen kuaibisha, na wewe pia si uende Citizen umwaibishe. Hakuna mtu anakataanga kazi. Ida Odinga kama amekubali kazi, wacha afanye kazi. Lakini Wajaluo, mimi nataka kuambia kitu moja. Hakuna siku mumeisikia Mkikuyu anatusi Mkikuyu mwenzake, kiongozi mwenzake, ama kijana ameamuka anamtusi. Lakini tumeshagundua sisi Waluhya na Wajaluo tuko na shida moja. Tunapiga mpaka wale watu wenye wanakuja kutuonyesha mbele. Tunapiga wale watu wanakuja kutuonyesha mbele, sisi ndio tunawapiga. Mimi hakuna vile naweza tu, mimi Winnie ako na roho safi kama tuseme kama malaika. Hakuna mahali Winnie amekosea mtu. Na hata Winnie mwenyewe hajatusi mtu kusema Salah aende nini? Aende Mathare ati angaliwe. Sasa najua vizuri nini? Salah ako na shida ya akili. Kwani ukiangaliwa mtu ako sawa? Sasa ndio mnasema ati Winnie, mnasema ati Winnie amefanya makosa anatusi nani? Mbona Winnie hajatusi? Hajatusi nani Gladys Wanga? Mbona hajatusi Millie Odhiambo? Millie Odhiambo ndiye ameongea tu ujinga pia yeye. Lakini hajamtusi? Hajatusi kiongozi yeyote wa nini? Kitu yenye analilia ni hii tu chama yao ya ODM. Juu hii chama, mtu mwenye ako ndani ya hii chama, yeye ndiye anavuruga chama ya ODM. Alafu ukiongea unasikia wajaluo wanatuambia tuwaachie chama yao. Tuwaachie chama yao. My friend, mfikirie hiyo chama Raila Amolo Odinga alitengeneza aje? Alipitia mangapi ndiye akatengeneza hiyo chama? Mjiulize hiyo kitu. Kama Oburu Odinga anataka kusimama na hiyo chama ikuwe chama, aongoze hiyo chama. Pia yeye anafaa atuambie ni mangapi amepitia yenye Raila Amolo Odinga hakupitia. Atuambie.
Malizia.
Lakini si kukuja Ati Winnie Odinga akikuja amesimama akiongea, unasikia mtu mwingine anasema ati Winnie Odinga ataenda aoleke sijui, na unaona tu ni chokora tu, mtu mwenye amechanganyikiwa na akili, hata ana lake. Ni mtu hata ukimwangalia akaunti yake hata ifiki ana hata na 20,000. Ile pesa yenye wamepatiwa na Salah wamekuwa wazimu. Sasa ndio kwa sababu wanakuja kutusi. Mimi naambia Winnie, Winnie simama na hiyo msimamo vile umeshikana na Babu Owino, Sifuna, Caleb Amisi au na James Orengo, msiachane hivyo, shikaneni, muonyesha hao watu hiyo chama ilikuwa ya Raila Amolo Odinga na spirit imeamkia kwako. Usijaribu hata wakutusi, usijaribu kurudi chini. Wacha hawa Waoria wenye wanajaribu kucontrol Wajaluo waendelee kwa control, lakini msipoona mbele Wajaluo, nyinyi wenyewe ndio mnakuja kuumia. Muangalie mbele. Winnie Odinga si mjinga, amekuja kuwasaidia. Hata kama mnang'ang'ana hiyo chama, chama si shida, shida tu ni mtu waambie Oburu Odinga alikuwa wapi? Oburu Odinga alikuwa wapi wakati Raila Amolo Odinga anateswa? Asanteni.